Madhara ya kumdharau mke wako, mwisho wa siku ndo mnakaa kama hivi.
Samahani shemeji. Ah, hujasikia chochote? Ah. Shemeji. Ah, nimemisi sana mke wangu aisee. Da. Hivi lakini sio mbaya. Hujamuona sehemu yoyote labda shemeji, maana alipoondoka hajaniaga. Ah.
Wewe kwani umemtoa wapi? Unajui kwao au? Yaani kweli wanaume wanakuwa jamani. Unanitia aibu kabisa. Lo.
Alafu shemeji, hizo nazo dharau. Alafu wewe nilikuwa nakuona kila siku nakuja hapa nyumbani kwangu, kumbe ndo ulikuwa unamshawishi ili aweze kuondoka. Shemeji, tuheshimiane shemeji. La sivyo mimi nitakuja kwenu mtanirudishia mahali zangu, kwa sababu mlikuwa mnakuja kila siku mnaambizana maneno, mimi sipo, sijui mlichokuwa mnakizungumza wewe na yeye.
We, naomba tuheshimiane tena ukome, umenielewa eh?
Iweje leo unakuja kunigeuka mimi?
We, sikiliza nikwambie, kila kitu tulichochukua kwa shida nilikupa wewe nikiamini ya kwamba wewe utakitunza. Halafu unasema
Mimi sina cha kukusikiliza kwa sababu mipango yote nimeitoa Usinizingue.
wasikiliza ndugu yangu. Mimi wewe
Kwanza mimi sio mke wako, wakukaa ukinikoromea koromea akakuachia, umenielewa? Kama ungekuwa unampenda kweli usingemwambia aondoke hapa, umenielewa eh? Tuheshimiane. Hey, kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Nimepewa maagizo nyumbani nije nikwambie kwamba kile ulichotuma na dada yangu mtagawana pasu kwa pasu, maana umemwacha mwenyewe, hakutaka kuondoka mwenyewe hapa, sio? Umenielewa? Na usipofanya hivyo utaenda kule jela kunyea ndoo, kulala mapema, kuamka mapema, chakula finyu. Si tumeelewana?
Aise, sasa mbona mnataka kufika mbali tena?
Sikiliza nikwambie, yaani hayo maswala yako sema wewe ni yani
Mama yangu, mama yangu, subutu niguse uone. Wewe ndio kunikunya mimi.
Hivi wewe unasema vipi?
Mimi nakwambia, nakwambiaje Mwenge?
Unasema vipi? Yaani nakwambia umekanyaga nyoka na ona sasa madhara yake.
Mwenge wewe niachie bwana.
Yaani wewe unaleta upumbavu hapa.
Nakwambia labda sio mimi, urangi chochote hii. Nalama ardhi hii hapa urangi chochote.
Nasikiliza. Yaani sitaki nikuone kwenye njia zangu tena wewe.
Na wewe usiniingilie kabisa, kwanza leo tusijuane mimi na wewe over kabisa.
Na hivi una bahati, huu mwili ni wa dunia, roho ya Mungu.
Achana na mimi, achana na mimi kabisa.
Ningekuua. Yaani unanichezea mimi.
Sukuma mmoja wewe.
Ah.
Kwanza mimi ni bwana nikamchukue mke wangu, maana nilikuwa nampenda hata hivyo yani da, kwanza mimi najuta kabisa kwanza hata kuachana naye. Ah, sema sijapenda ndo hivyo imenibidi. Na nitachukua tu mke wangu mimi kuachana naye kwenda kunyea ndoo mimi huko sipawezi jamani. Da, ah, hamna kabisa kule wanaenda wambo wana shida zilizoshindikanika. Ah,
Eti nilikuwa nampenda. Ungekuwa unampenda ungemfukuza wewe. Hey, mimi taarifa ndo nishakufikishia na ndo naondoka hivi. Sitaki hata tafrani na nyie. Sawa?
Shija.
Shija? Au nimesikia vibaya?
Ulivyosikia ndio hivyo hivyo. Sio, umenielewa? Ulipomwona dada yangu ndio alikuwa anakuita Shem. Sasa hivi nitakuita jina ulilopewa na wazazi wako Shija. Hivyo hivyo sukuma wewe. Sawa, alafu shika.
Nini hichi?
Shika. Nini ndio nini?
Nini sasa hichi, mbona mimi sikielewi?
Shika usome, alafu ndio utajua nini hichi.
Mimi kusoma sijui.
Utajua leo.
Nilikutana na mwalimu anatoka darasani, mimi naingia sasa, nilikuwa naangalia maandishi, sina ninachokijua.
Hey! Ah, hebu kamata.
Ah,
Utajua wewe mwenyewe.
mimi hili la kazi gani sasa? Nilichukua la kazi gani?
Nimesema utajua mwenyewe. Si una marafiki wewe au?
Mimi naona michoro tu ile mwalimu aliyokuwa anachora, mimi hapa sina ninachokielewa. Hebu nisomee basi. Nisomee maana mimi sielewi.
Kumbe kubwa jinga, hujui hata kusoma. Jamani. Sasa sikia. Nilikufuata siku ile nikakuletea taarifa siku ile, si unakumbuka? Sasa tumeona uko kimya, tukaamua twende kituoni. Tukapewa barua hiyo hapo ya wito wa mahakamani. Upo? Umenielewa? Umeganagana tu hapo. Kwa kama hujui kusoma, mtafute rafiki yako yoyote anayejua kusoma. Au ndo kama nyote mapoyoyo, hata sielewi. Ila tafuta rafiki yako yoyote yule, yoyote anayejua kusoma akusomee hapo, utaelewa kila kitu. Sawa?
Bape. Munena kweta kinehero lwa hena nokosoma na koma naka. Eh? Bebe ngwani kenaleta kine hena na toma naka nokosoma na ngwale mela koko nisomera hena.
Mimi hata sijakuelewa, utajua mwenyewe na hicho kilugha chako cha Kisukuma si ndo kinini, utajua mwenyewe. Mimi nimekishakufikishia jukumu lako. Tafuta rafiki yako unayemjua anayejua kusoma. Ni mimi nimeshakwambia. Tafuta kusomea alafu utajua wewe mwenyewe utakufanya. Mimi ndo naondoka hivi, utajua mwenyewe.
Aliyo bakosho nene kimpa na kuita kine hena halo kwa na afro kumahaka monene. Yeah. Bakosha ya bakosha tuli na miruho. Anakuita kinehero nena hena haha kimba na kuchochera he.
Na mwenge.
Yeah. Bakosho nene nalo hakete haha bapehi.
Acheni utani, mtaua ndoa za watu.
Endelee ni shughuli chani cha mkaya.
Mayawe.
Otene tumamese kole no kolyanya bamayo na kolala sagala hangi.
Shija. Shija.
Eh?
Na tulia, usihofu. Tulia, tulia. Kuna habari nimekuletea. Yaani yote yaliyofanyika kwako, uliibiwa baskeli, begi lako lilichukuliwa, pesa zilichukuliwa kwa mke wako. Yote alifanya Mwanga mwenyewe.
Mwanga.
Ndiyo.
Kumbe baskeli yangu iliibiwa na Mwanga, begi langu niliweka hapa likachukuliwa na Mwanga. Kwa hiyo nyie ndo mlikuwa mnanigombanisha na mke wangu.
Hebu nitoe mimi, sio mimi, ni Mwanga tu peke yake.
Huyu Mwanga, afadhali umefika wewe, umefika.
Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo.
Mimi mke wangu ameondoka kwa sababu ya fujo zenu.
Nisikilize nikwambie kitu. Ungenisikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, kitu ambacho ukijui Shija. Huyu hapa amejuaje kama baskeli imeibiwa? Amejuaje kama pesa imeibiwa? Ina maana huyu hapa ndo aliyekuwa anaiba anakuja kunichongea mimi.
Nyie sasa
Hapana.
Nisikilize mimi ndo nakwambia ndugu yangu, huyu ndo anakuibia.
nyie mutasema mwizi ni nani? Wewe umenipa taarifa, wewe ndo mwizi.
Huyu hapa ndo mwizi kabisa.
Utaniambia mwizi ni nani?